Mambo vipi, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na leo kutoka South Africa anapiga story na Mtanzania ambaye amekuwa akiishi huko, anaitwa OMMY4K. Huyu ni photographer lakini pia videographer ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana na wasanii, lakini pia watu maarufu kama viongozi wakubwa, marais. Kuna kipindi fulani alifanyiwa interview hapa SNS, na maybe kama ulifuatilia basi utakuwa uliona namna ambavyo alizungumza kuhusu historia yake, ilikuwaje pengine akaweza kupata nafasi ya kufanya mambo makubwa kama haya na mambo mengine. So amekuja Tanzania na tukaona sio kesi leo tupige naye story hapa walau leo tuweze kukutana macho kwa macho. Kipindi kile ilikuwa ni interview ambayo alifanya na Sky Online, ilikuwa ni kupitia Zoom, sio?
Ya, ilikuwa Zoom.
Mambo vipi Ommy?
Bwana shwari, nakuaje?
Shwari mzuka.
Kama kawa bro.
Habari za South Africa?
Habari za S.A nzuri, tunamshukuru Mungu, tunapambana.
Yeah.
Jua, baridi, yote.
Hali ya hewa sasa hivi kule ni baridi sana amani.
Ya, sasa hivi ni baridi sana. Nafika mpaka 4, 3, 2.
Okay.
Kama jana ilikuwa ni 6.
Hiyo ni baridi kali sana.
Ya.
Unakaa maeneo gani South Africa?
Naishi Johannesburg.
Joburg.
Ya, City of Gold.
Okay.
Yeah.
Okay, City of Gold.
City of Gold.
Kwa nini? Kuna dhahabu sana zinachimbwa hapa ama ni nini?
Ya, miaka ya nyuma walikuwa wanachimba sana dhahabu pale.
Okay.
Walikuwa wanachimba sana dhahabu. Kwa watu walikuwa wanapiga sana noti, kwa mpaka ifika stage wakasema itwe City of Gold.
Ah.
Ya, japokuwa ipo na dhahabu pia ipo.
Okay.
Ya.
Na una miaka mingapi tangu umeenda, I mean umeanza kufanya kazi South Africa?
Inafika 7 kama sio 8 sasa hivi. Toka 2017 huko ya.
Miaka 7. 17.
Ya.
Nafahamu kabla ya kuondoka hapa ulikuwa unafanya kazi kama mpiga picha wa Diamond, sio?
Yeah.
Official kabisa.
Kipindi kile sio kusema ilikuwa official kwa sababu ilikuwa kama watu katika mchujo fulani hivi. Leo unaweza akachukuliwa akampiga picha yeye, kesho akachukuliwa labda Kifesi, kesho kutwa akachukuliwa mtu mwingine.
Okay.
Sababu pale kwenye production tulikuwa watu kama 4 ambao mpaka mimi naondoka. Nilikuwa mimi, Mzava, Lukamba na Kifesi na mshikaji wa graphics alikuwa anaitwa Kipande Ima.
Okay.
Yeah,
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo? Na kama unakumbuka labda mlipataje nafasi hapo?
ilikuwa ni 2015 ile kama sikosei, mwanzoni mwanzoni.
Okay.
Na nafasi nilipata kupitia brother yangu Almasi Mzambele.
Almasi.
Yeah,
Almasi sasa hivi kahama bwana, maana upo upande mwingine Konde Gang sasa hivi.
lakini kabla sijapata hiyo nafasi nilienda na brother mwingine aitwa John Sambila.
Okay.
Ya, ambaye sasa hivi ipo kwenye media.
Yupo kwenye media sasa hivi.
Nilienda kumfanyia mtu interview pale Amini Rayvanny.
Okay.
Baadaye nikaona mbona kama pana gap la kufanya kazi hapa. Mimi baadaye nikamwomba brother John, bwana mimi nataka nirudi pale nikaombe kazi nione itakuwaje.
Okay.
Akaniambia poa, haina noma na kubless. Mimi nikaenda pale. Lakini kwa sababu nilikuwa nishaenda mwanzo, kwa hiyo tayari yule Mzambele hakuwa ana wasiwasi na mimi tena kwa sababu alishaniona.
Okay.
Kweli nikagonga geti nikaingia. Nikaongea naye pale, nikamwambia bwana mimi nimekuja kutafuta nafasi nione kama naweza nikafanya kazi hapa. Lakini sasa ilikuwa haikuwa rahisi.
Yeah.
Umeona? Inakumbuka first time nilikaa sana pale. Akaniambia sasa hapa kazi unaweza ukapata. Na kabla sijakaa pale ndani kwanza nilikuwa natafuta timing jinsi gani nitazoeana naye yule mshikaji. Haikuwa rahisi pia kwa sababu watu ni wengi na nilikuwa nasikia anavyowafukuza watu pale getini.
Yeah.
Sasa kutengeneza bondi ilibidi mimi nimpe bracelet yangu ya mkononi ya silver ili sasa awe mwanangu, unajua.
Okay.
Sababu si nishakupa kitu kile mwanangu.
At least una kitu changu, huwezi ukanisahau.
Exactly. Na kingine nikamwambia mwanangu, mimi nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza nitakupa.
Yeah.
Nitakupata nusu kwanza ili maisha yafanyaje?
Okay.
Yabadilike. Kweli akanipambania sana jamaa. Mara mwisho nakumbuka Simba alikuwa ameenda South Africa na Lukamba. Kwa hiyo mimi nikawa pale ofisini, yani kila siku nikawa naenda kwamba na believe atakuja kesho, kesho kutwa. Lakini jamaa ananiambia yupo, lakini yeye mwenyewe alikuwa hajui kama kashaondoka.
Okay.
Nafikiri kipindi ndo mambo ya Zalizali yanaanza anza kama sikosei. Basi nakumbuka siku hiyo akaniambia sasa unajua hapa ofisini unapokuja kila siku kuna watu wana mind wengine unajua zile. Alafu mimi nilikuwa tayari ashanitengeneza ile bondi kwamba niwe natengeneza tengeneza vitu tofauti tofauti ili viweze bosi aweze kuviona.
Yeah.
Lakini sasa sijui kama alikuwa anaviona au alikuwa aviona, lakini nasikia alikuwa anaoneshwa mambo ya artwork na vitu kama hivyo.
Okay.
Basi baadaye nakumbuka aliniambia mwenyewe, bwana sasa hivi bwana inabidi usio unakuja kwa sababu tayari kuna watu washaanza kuleta maneno maneno na nini, ila akija bosi mimi nitakushtua uje. Mimi nikamwambia haina noma. Mimi dua nikaamsha. Ila sasa kutokana mimi nakaa Mbagala na mimi nilikuwa sitaki kwenda Mbagala kwa sababu nikienda Mbagala ni mbali na mchongo, kwa lazima ya wazazi wapo kule na nini ya.
Yeah. Mbagala ndo home kabisa. Okay.
Nikaona kabisa hapa bora nikae maeneo ya karibu karibu. Nikawa naishi zangu pale panaitwaje? Maeneo ya Tandale juu kule. Kwa tumbo sio kitu kama hiko.
Okay.
Kwa faza zangu mmoja hivi. Siku hiyo nimekaa tu mchana. Naona simu inaita, nani? Mzambele. Nikapokea, bwana vipi? Kumbuka hiyo ba mdogo kashaenda zake kazini, sina hata 100 hapo. Nimekaa zangu sebeni naangalia TV tu. Anaambia wewe njoo hapo ofisini boss karudi. Bro, hiyo ilikuwa saa 5 hiyo inaenda saa 6 Ya, mimi mzee sikupoteza hata muda.
asubuhi.
Nikijisearch sina kitu. Nikamcheki mamdogo pale, mamdogo naye mweupe.
Yeah.
Mimi nikaamsha kutoka pale kwa tumbo mpaka Sinza pale.
Kwa mguu.
Mdogo mdogo mjomba, nimeprint sana ile siku.
Sema ukipiga boda pale unafika tu. Shatembea sana hicho.
Bro, kama daladala yani sasa mimi sikupiga boda lolote. Kwanza nakumbuka nilitoboa siku na bonde moja liko nyuma yetu kutokea upande wa pili pale kwa watu wacheza boxer Manzese.
Yeah.
Nikatoboa katikati Tandale kwa tumbo, yani ile fresh tu. Dua Hii hapa.
Sinza hii hapa.
Fika pale mguu mweupe kama nimepiga socks mzee. Nikafutafuta nikagonga geti nikaingia ndichi.
Yeah.
Nikakaa bwana pale saa 6 mchana. Bosi nilikuja kumuona saa 9 usiku.
Bwana, toka saa 6 Alikuwa busy, ni masuala ya kurekodi na nini
mchana mjomba. Yaani pale ofisini alikuwa anakuja mtu, mimi nimekaa naye, anakuwa mwanangu. Video inayopigwa pale mpaka zinarudiwa trace, mimi naziona hivi zote.
Yeah.
Namuomba Mungu tu, da mimi lini nitaonekana pale. Yaani kila unakuja mimi ndo namkaribisha. Sometimes Mzambele anaondoka, anatoka nje anafanya mambo yake, lakini bosi yupo ndani anaongea na watu vikao. Saa 9 usiku mimi ndo mtu wa mwisho. Na hapo wenyewe ndo Mzambele alikuja akaniambia, bwana baraza vipi mwaka umenisahau? Tulia, ndo aenda kumwambia bosi yeye kuna mgeni wa mwisho hapo. Nani huyo tena saa hizi? Da dogo huyu. Kaitwa ofisini. Ndo huyo hapo bwana Chibude. Ka. Vipi shwari, eh? Nasikia videographer, nikamwambia eh. Unajua kufanya nini na nini? Kama mimi nafanya shooting na edit na mambo ya kipindi kile ndo YouTube nazo zinaanza anza. Nikamwambia pia hata kurun YouTube naelewa. Lakini kiukweli kwa YouTube sielewi chochote. Lakini kujaza file nyama
uonekane kidogo utakuwa na impact ofisini.
Exactly, yeah. Na uzuri sababu na idea ya IT, naelewa masuala ya IT, kwa hiyo ilikuwa haikuwa ngumu sana kwangu.
Yeah.
Kweli jamaa akaniambia, basi haina noma, kama vipi hapa ngoja nikupe ki interview kidogo. Imagine hiyo inaenda saa 10. Mimi nikapewa kazi pale kidogo za kufanya, afu nakumbuka kesho yake sikuondoka ile siku nakumbuka. Lakini nilipewa nauli na dada yangu kwa sababu ndo alikuwepo pale ofisini, dada yangu mmoja hivi hata ofisholini.
Ofisholini huyo msanii ama ofisholini mwingine?
Huyo msanii
alikuwa anafanya kazi safi?
So unajua.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Kwa wenyewe si ni wapenzi nini? Lakini inatokea kwenye Yeah.
Okay, tushaelewa. Okay, yeah.
Sasa.
Kwa hiyo ofisholini mlikuwa mnafahamiana kitambo?
Yeah, nilikuwa namfahamu toka pale. Umeona, yeah.
Okay.
Kwa hiyo yani nilikuwa sina nauli, baadaye nikamchekea kwa sababu ilibidi nitoe aibu sana. Unajua huna nauli, umekuja bila hela, yani umekuja kwa miguu, ujala. Kwa hiyo nikamwambia bwana Bigi, kazi zako hizo hapa nishazifanya fanya pale kwenye kompyuta, alinipa za YouTube yake, channel yake ni official. Nika set file zake nini. Baadaye nikamwambia bwana mimi nataka niende nikaoge, afu baadaye ndo nije ofisini fresh.
Yeah.
Lakini nauli sina.
Yeah.
Ofisini hamna mtu wote, niko mimi yeye, kwa sababu kupo nakaa kuna chumba kimoja ndio kupo anakaa Harmonize zamani. Ndo pale akatokea chumba kile, akaniambia, akamuuliza yule bibi, bwana una 20,000 hapo, 30,000 unipe. Akanipa mimi nauli. Ndo pale mimi nikarudi zangu nyumbani. Lakini mapema kabisa nilifika nimeoga, nina furaha, nishapata kazi tena. Nikamwambia baba mdogo, mimi nenda zangu kwenye mishe zangu. Sijamwambia kama nimepata kazi kwa.
Yeah.
Kwa ndo mishe zangu mimi zikaanzia pale sasa Wasafi.
Okay.
Na pale mimi nashukuru Mungu nilikuwa kama ni head of production, kwa sababu vitu vingi nilikuwa nakifanya havifanyiki mpaka mimi niwepo, vipitishwe na nini na vitu kama hivyo.
uwepo,
Mpaka sasa hivi ndio yupo Lukamba yule. Lakini mwanzo kabisa production
kabla hata kina, I mean, maana kina Kifesi kipindi hicho nao walikuwepo Au wa picha.
Ya kwenye upande wa picha. Ma photographer.
Okay, ulifanya kazi kwa muda gani?
Haikuwa kutokana na vurugu za pale. Mimi sikuweza kuvumilia.
Vurugu gani hizo?
Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho kilichonifanya pia niondoke Wasafi, nilizinguana na Harmonize.
Oh.
Ya, tulipigana sana pale studio.
Kabisa, kupigana kweli kweli.
Bro, TT for 30, yani kama ushafika wa WCB ya zamani ile Sinza, kuna corridor pale ilikuwa imetengenezwa ambacho ndo hapa pana studio ya picha. Ndo tulianzia pale ngumi vuta nikuvute mimi na Harmonize mpaka Almasi mwenyewe ndo alitetea.
Kwa nini? Ilikuwaje mpaka mnapigana?
Alileteaga usnitch tu fulani hivi. Yaani yeye Tulienda kufanya kumshoot, unajua ma videographer sisi tunafanya kazi na msanii wowote.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe inaonekana kama alikuwa na mavideographer wake tayari ambao kashawapitisha.
Yeah.
Unaona kipindi kile sio kupo Eric Ford sijui na nani sijui.
Mm.
Mwisho wa siku mimi nikaambiwa niende naye Mbeya.
Mm.
Lakini Mbeya sasa kule nikamshoot video zake, kompyuta yangu ilikuwa haina space. Kadi ninayotumia pia haina space.
Okay.
Kwa hiyo nikawa tunajitahidi kushindana na brother yetu mmoja naye ni ana platform kubwa tu hapa kwenye upande wa kuposti.
Mm.
Tukawa tunaambiwa kabisa nyie mnahakikisha mposti kabla yake.
Okay.
Umeona? Basi kwa mimi katika kuedit usiku ule nimekesha na edit asubuhi namuonesha yeye kazi, mwenzangu ananiambia ah bwana utajua mwenyewe bwana. Kumbe jana akakorofishana na mpenzi wake kipindi kile na Wolper.
Ah.
Yeah. Mimi nikaona basi poa, kamuuliza bosi Momo pale bwana, huyu jamaa hataki mimi ni kupreview kazi yake, nimfanyeje?
Mm.
Momo tena achana naye huyo. Hajielewi. Kana basi ana shida, kwa tufanyeje? Awe futa kama unataka kufuta futa.
Ha?
Mimi nikapiga chini mwana.
Ukafuta kweli?
Footage zote za Mbeya.
Eh bwana we.
Sasa kwa sababu mimi nilishatoa ripoti, afu pale tunaunganisha kwenda Zanzibar pia kupo kuna show kule.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo airport ya Dar tukakutana na watu wa kwenda Zanzibar, tukaondoka zetu tukakutana na ile, tukaenda kupanda boti nakumbuka ya
Mm.
mpaka Zanzibar. Zanzibar sasa kamera yenyewe kadi, yani kadi ilikuwa imejaa. Yani nilifuta material kwenye kompyuta lakini kwenye kadi ninayo.
Mm.
Umeona kwamba yani nilikuwa sitaki, yani ndio unajua unaweza ukawa waki kiasi gani, lakini kuna baadhi ya vitu utakiwa kufanya kama kupoteza kabisa.
Yeah.
Sasa nimefika Zanzibar inabidi nishuti show ya Zanzibar.
Mm.
Nafanyaje? Namuuliza tena bosi wangu Momo, Momo, material nayo humu. Nafanyaje mimi huyu jamaa?
Mm.
Ananiambia wewe format utashuti tu mengine. Kaambia poa. Mimi nikashusha mzigo.
Boss katoa go ahead.
Vurugu zetu mimi na yeye ndo ugomvi wangu ulianzia pale.
Ah.
Sasa tukarudi Dar bwana. Dar nafanya kazi zangu za Zanzibar. Bosi anaangalia kwenye YouTube za wasanii wake kule, anaona kazi moja ya Mbeya haionekani.
Mm.
Akaitwa bwana. Alikuwa ofisini kwetu sisi editing room, amelala chini anachezea simu bwana Harmonize.
Mm.
Tukaitwa mimi. Akaitwa yeye kwanza, bwana show yako iko wapi? Wewe mwenzeni 4K. Ah. 4K mimi nikaitwa. Kwanza nikapigiwa simu pale pale, krrr, njoo, kaenda. Vipi? Yeye karudi kule, karudi tena editing room.
Mm.
Show yake imekuwaje? Nikamwambia bosi, mimi ni 1 2 3. Nilimwambia akanijibu hivi na Momo nilimtaarifu. Ah, kwa hiyo kosa lake. Ah, lake.
Mm.
Ah, basi sawa. Akaitwa tena yeye. Na ndo akapewa mashiti yake kule, katoka kule katuna sasa kaka mind.
Kamainde.
Akaja ofisini kwetu sisi. Kwa hiyo akawa ananitafutia mimi kona yoyote ile anibananishe.
Ukosee tu wakuzingua. Akubali kwa maana ya kukupiga ama kutafutia kosa.
Yaani anibananishe kwenye kunipiga, yani kwenye vyovyote vile.
Ah, okay.
Mungu si Asumani bwana, na mimi mwenyewe naye nikateleza bwana. Kwenye kona hizo za bwana sitaka yeye. Mimi ndio nilikuwa na password ya bwana Simba kwenye social media zake kipindi hiko.
Instagram na wapi kote yani.
Ah, ni nani ilikuwa ni YouTube.
Okay.
Sasa kuna nyimbo ya kidogodogo ya P Square haijatoka kipindi kile.
Mm.
Ikawa inapiga kwenye, yani tulikuwa tunakojua Mac una download vitu afu vinakaa mule mule.
Mm.
Kwa baadaye unajikuta una play vina kuwepo tu mule kwenye playlist ya muziki.
Mm.
Zinapiga nyimbo zamani zote, baadaye ikaja kupiga ile.
Mm.
Sasa ile nyimbo ilikuwa haijatoka. Mimi yeye kalala chini sehemu hivi anamwambia mtu, yani anachati na watu wake kwenye simu yake. Kaongea na simu kamaliza, baadaye ananiambia mimi, wewe hiyo nyimbo sijatoka hiyo.
Mm.
Nikamwambia wanataka kuivujisha.
Mm.
Ah, mimi nataka kuvujisha nyimbo kivipi? Ngoja nikamuite mwenyewe. Kainuka pale kaenda kumuita Simba. Krrr, naona amekuja Salamu. Ah, alikuja ya Salamu Tale na yeye mwenyewe Chibu.
Bwana
Watu watatu wamekuja pale, wewe unataka kuvujisha nyimbo? Wewe mlete simu yako. Nikachukua simu yangu.
Mm.
Fungua, nikafungua. Ikaangaliwa hamna nyimbo.
Mm.
Nikaitwa bwana, ile siku mimi mpaka magoti nilipiga rafiki yangu.
Ah.
Yaani hamna kosa lolote nilofanya. Kwa sasa mimi kutokana mimi sikuwa na viashiria vyovyote vya kutaka labda kuvujisha nyimbo au kufanya chochote kile kibaya.
Mm.
Simu yangu alikuwa nayo wenyewe kule karibia masaa mawili au matatu kama sikosei. Hakuna, yani ni mimi tu simu zangu kipindi kile ndio madem nini unajua tuna ujana.
Mm.
Basi lakini mimi katika kuile kuprizi kwamba bosi hamna hiki kitu.
Yeah.
Nakumbuka bosi Tale alikuwa pale kwenye ile reception, nikamfuata mpaka bosi. Nakumbuka Queen Darleen alikuwa kakaa anibembeleza mimi, ananiambia mdogo wangu hauna makosa, kama kweli vitaonekana, kama sio kweli pia vitaonekana.
Mm.
Kwa hiyo yani kile kitendo nilichonifanyia mimi tayari nikawa na hasira naye yule.
Hasira naye.
Naye akaja akajichanganya, swali nitukania mama yangu, sio nifanya nini? Ah bwana, niliruka naye.
I say.
Na hapo muda huo mabosi washaondoka. Na ni siku hiyo hiyo. Umeona? Yaani mimi sikupoteza hata muda. Nilipomaliza pale, unajua makameramani sisi tuna mabegi yetu. Nikabeba tu begi langu, nikachukua vitu vyangu vingine kimoja.
Yeah.
Kwa hata ule mwezi wa pili sio wa tatu mimi sikuspendi tena pale.
Okay, kwa hiyo ina maana baada ya kupigana ndio ikawa sababu ya kuondoka WCB.
Ya, mimi mwenyewe ndio niliondoka pale. Na sio kama eti niliitwa kwenye kitengo cha nidhamu sijui nini.
Ah. Mm.
Kwa sababu makosa yake, alafu baadaye mimi nikajitetea kwa upande wangu nikashinda kesi, baadaye yeye akanitafuta kwa namna nyingine na bado nikamshinda.
Mm. Okay.
Lakini sasa alikuja kuniletea mimi mashiti.
Mm.
Umeona? Sasa mimi yani mimi mwanaume afu kiniletea tu mashiti ajabu ajabu mwenyewe na kwa sikuelewi.
Okay.
Akati njaa zako nazijua, njaa zako njaa zangu. From there mimi nikamove zangu on.
Eh bwana.
Lakini kuna kipindi maisha akanipiga, nikarudi tena pale pale ofisini.
Okay.
Nikaongeongea na bosi nini, lakini naye bosi akanibarasa tena.
Mm.
Yaani mambo yalikuwa mengi.
Sababu uliondoka bila taarifa na nini, si ndio? Alafu uliondoka vibaya.
Ya mimi kwa pale pale ofisini haikujulikanaga kama nilipigana naye.
Ah. Kwa hiyo ilikuwa ni siri yenu watu wawili hiyo.
Ya, sidhani kama walijua. Tulipo mimi Mzambele na Qboy na yeye, umeona?
Ah, okay. Yeah.
Na ndo tukagombana pale kwa sababu ilikuwa ni usiku.
Mm.
Umeona? Nafikiri alikuwa sio na nani yule nani kule ofisini, lakini sikumbukage alikuwa nani mwingine.
Okay.
Yeah, from there mimi nikamove zangu. Kwa yani baadaye bosi ndo akasema mimi sikurudishi, nasikia unafanya kazi na Alikiba sijui nini. Nimeenda kwa Alikiba kwenye akaniambia mimi sikutaki kufanya kazi na Diamond.
Mm.
Kaona kwa mambo yamekuwa hivi na hapo mimi sije kupiga picha na msanii wote pale ujue.
Eh.
Mimi nikaona basi hapa hamna shughuli tena, mimi nikaondoka zangu, kwa hiyo nikaanza kujitafuta mwenyewe mtaani.
Okay. Kwa Ali ulienda baada ya kutoka sasa Wasafi, ukawa unajitafuta sasa. Okay.
Kwa hiyo nilienda kwa sababu mimi rafiki yangu kipindi kile alikupo yule producer wake ambaye walizinguana naye.
Mm.
Kwa yule mimi ananifahamu na tunapiga mitikasi wote pamoja. Mimi nikamwambia bwana nakuja hapo nitaka tuongee kidogo, si hali mwanao.
Mm. Mm.
Poa poa. Ile hali kuniona tu.
Alikuwa anakujua.
Ananijua. Sasa nikashangaa mwenyewe kanijulia wapi. Na mimi sijawahi kuonekana na picha na mtu yule popote pale.
Eh bwana.
Kwa hiyo alivyo yani kanikataa pale pale mlangoni. Wewe umefanya kazi, unafanya kazi na Diamond bwana. Mimi nikampotezea basi ndo nikamove zangu on, nikaondoka mazima, yani sikuwahi kuangalia nyuma mpaka leo. Lakini nimejihangaisha hangaisha sana hapa Dar es Salaam.
Mm.
Nimeingia huku, nimetokea huku, yani mambo yalikuwa mengi.
Okay.
Shafanya mpaka kazi kwa Dick Sound pale.
Ah, kwa ajili ya kumsaidia kufunga funga masound na nini. Yeah.
Videographer.
Ah, okay. Okay.
Nilikuwa na shoot zile gari zikiwa zinatengenezwa muziki nini mpaka inaisha, so unajua before and after.
Yeah. Okay.
Yeah.
Eh bwana. So ikawaje sasa ukaenda South Africa?
I say kuna brother yangu mmoja anaitwa Exaudi.
Mm.
Yule nilikuwa nachat naye toka 2012. Kwa hiyo yeye ni sasa hivi ni manager wa Mzee Yusuf.
Mm.
Ya, na yeye anafanya kazi zake fresh. Yeye ndo alinishawishigi bwana njoo huku sijui nini, japokuwa ndio mwenyewe nilikuwa na dream zangu za kwenda mbele kwa sababu passport nimetafuta kitambo.
Yeah.
Lakini kwa sijui kama nitakuja kuanzia S.A. Kwa hiyo yeye nikawa naongeongea naye sijui kimwana vile. Lakini sasa mimi mwenyewe nikawa nasema siwezi kwenda S.A kama sina kitu.
Mm.
Lazima nijifanyaje? Nijitafute, ndo nikishajipata ndo naweza nikaenda. Japokuwa kipindi kile nilikuwa napiga ma graphics haya, napiga ma blog, yani natengeneza sio ma HTML yale manini kila kitu yani.
Mm. Mm.
Yeye akanambia bwana, kwa mwendo wa ma blogs na nini na nini na ma graphics mbona huku unatoboa?
Mm.
Umeona? Nikaona okay. Kwani hivi siku zilizidi kwenda ndo vitu vingine vikawa vinaibuka humo kwa humo.
Yeah.
Ndo yeye mwenyewe akawa na idea yake ya blog yake kwa inaita Jos Bongo, Jos to Bongo.
Mm. Mm.
Umeona? Baadaye akaja na idea ile ya kutoka ugaibuni.
Okay.
Kwa hiyo ndo tukaanza kufumua, yani yeye ndo show ya kwanza inaanza kuruka. Vipindi vile mwanzo mimi ndo niliedit na yani ile idea kama tulikuwa tunaongea nini na yeye tukampa mawazo nini na vitu vikatokea huko mpaka akaanza kushoot yeye kwa sababu alikuwa anaishi S.A.
Mm. Okay.
Baadaye akarudi Bongo, tukaanza kuedit footage zikaenda zikawa zinaruka tena Channel 10.
Mm.
Baadaye watu wengine wakaacha-acha. Yani mambo yalikuwa ni mengi 2017 18 ile mpaka nafika 19.
Yeah.
Nipo kule ndo mambo kidogo yakaanza kuwa stabilize, afu baadaye yakaharibika tena.
Oh.
Ya, lakini ndio hivyo bado tunaendelea kupambana na kukaza kwa sababu kila siku vitu vipya vinaibuka.
Yeah, kweli kweli. So toka kipindi hicho ndo mpaka sasa huko umebase South Africa.
Ya, toka kipindi hicho mpaka sasa hivi nimebezi kule kwa sababu tayari nishatengeneza familia kule na mtoto na mke.
Ah, na umeoa kabisa?
Ya, nimeoa 2020 nafikiri, 2020 2021.
Umeoa mwaka gani? Okay, mwaka jana.
Ya, kipindi cha corona.
Mwaka jana.
Mimi nimeoa during corona kabisa, lockdown.
Mambo ya lockdown tena.
Kapata upenyo pale pale.
Unakaaje mwenyewe ndani? Umeoa mwanamke wapi? South Africa huko ama ni ana asili wapi?
Ni Mtanzania.
Ah, ila amekuwa akiishi huko pia.
Yeah, yeye anaishi kule na kaka yake.
Okay.
Mimi nilimuokota kwa brother yake pale kidogo.
Ah, bwana.
Yeah, maisha ndo kazi.
Kwa hiyo sasa hivi maisha ndo based South Africa.
Yeah, ndo tupo pale tumelikita pale.
Sawa. Kuna wasanii ambao unafanya nao kazi kwa sababu tumeona wamekuwa wanakuja sana South Africa na nini, na tayari ushatengeneza connection before, ambao wamekuwa wakifanya nao kazi is either kama wamekuja South kushoot video na nini.
Yeah. Yeah.
Kama nani?
Wengi wakina Juxi, kujaga Juxi, wakina wasanii wengi walikujaga, wakina nani, Sheta, Don.
Okay.
Mara nyingi nilikupo kule wakijaga na shoot band scene hao wakina Officialini hawa. Hata Faima pia alikuja kwa nilimshutia ile hivyo enda kupokea awards.
Okay.
Wengine na wakataaga tu mimi mwenyewe kutokana na financial issue, unajua. Kwa sababu Mtanzania ana ile ya ku compare. Unamtajia mtu bwana Chris, hiyo mic ni 500,000 ya ki South Africa.
Yeah.
Yeye anakuuliza kibongo bongo ishi ngapi? Sasa ukisha compare tu basi hapo hamna biashara, kwa sababu kama wanafanya hiyo mic 500,000 ki South Africa, unatakiwa uminyane tu hapo mwenyewe una laki ngapi? 400,000. Ah, ngoja nilipe tu hata 450,000 nitaongea naye.
Yeah. Okay.
Lakini ukishaniuliza hii 500,000 kibongo bongo shilingi ngapi, hapo biashara ujue hamna tena.
Kweli. Unataka kuthaminisha nyumbani itakuwa na bei gani?
Yeah, ukishafananisha hivyo tayari hata kama ulikuwa una ile moyo wa kufanya kitu fulani ukifanyi tena, kwa sababu comparison tayari ishakwenda different.
Kweli.
Wewe umefikiria labda anataka kofia randi 400, unaniuliza hivi 400 kinyumbani nyumbani shilingi ngapi? Nakwambia hiyo 100,000 au 200,000. Utaanza ah, hii sinunui hii, vunja bei pale 25,000, wakati unaona kabisa ah, ndugu yangu.
Mimi nina kofia laki.
Umeona? Kwa hiyo bongo wengine nimewakataa.
Okay.
Baadaye nikajikita ngana nafanya kazi na nchi jirani sasa, ya South Africa, wa Nigeria, wa Ghana, wa Zimbabwe, wa Kameruni.
Okay.
Kwa so far tunapushi kwa style hiyo.
Okay. Tutakuja kuzungumza huko, lakini nikurudishe kidogo kwenye page yako Instagram.
Yeah.
Nikipita naona katika watu ambao ulishawahi kufanya nao kazi especially WCB, naona ni Lukamba peke yake ambaye anapita hata kwenye comments na nini, inaonekana ushikaji bado upo.
Yeah. Sana.
Wengine wakina Kifesi na wengineo, kwa nini?
Sijui ni zero mentality au ni nini, kwa sababu mimi nafikiriaga, unajua Chris brother, wewe ni mshikaji tayari. Tumekaa hapa mimi na wewe, sidhani kama hata sasa hivi nikitoka na kufollow, umeona, nahitaji kujua vingi kuhusu wewe, umeona, labda hujui mimi nimevutiwa na kitu gani katika career ya kazi zako.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo kama Lukamba ni mtu ambaye mimi na yeye tuna bond vitu vingi. Naweza ngawa na kitu mimi nikamwambia Lukamba, umeona hichi kitu hiki? Lukamba sema oh, kizuri sana. Yeye anaweza kawa na kitu nikamwambia Lukamba, hicho kitu sio kizuri, au hicho bwana 4K umefanya sio kizuri. Yaani kuna ile bond ambayo tayari tushajitengenezea kutokana na vitu ambavyo sisi tunavifanya wenyewe.
Okay.
Umeona? Lakini kwenye upande mwingine wa mtu ambaye mimi namkubali na ambaye tunaongea sana pia ni Romy Jones. Tunapiga sana story. Wengine wakina Lava Lava, Rayvanny sio sana, umeona, sio muongo, na nani wengine? WCB, labda wafanyakazi wapya wapya. Sasa sijuagi kwa nini tunachati sana.
Okay.
Lakini wa zamani wengi ni Qboy ambaye naye kashaondoka, Kifesi so sana, kwa sababu Kifesi anapost sana mapenzi.
Okay.
Sasa si wengine na mapenzi anashauri sana mahusiano.
Amekuwa mshauri sana Kifesi.
Sasa mimi sielewagi vitu vyake.
Ushaoa, of course unahitaji kushauriwa sasa hivi.
Utanishauri nini ukiwa una mke?
Yeah. Ushafanya maamuzi pia.
Yeah, so far una bond na yule mtu ambaye ana relate na wewe.
Okay.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo tuna push fresh na mshikaji.
Safi. Kuna videographer, I mean, waongozaji wengi wa videos kutoka South Africa kama kina Justin Campos, Godfather na wengineo na nini.
Yeah.
Wamekuwa wakifanya kazi nyingi sana na wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Ushapata nafasi labda is either manake una shoot behind the scenes, sio? Kwa sometimes inawezekana wanafanya kazi na hao videographer, I mean waongozaji wengine wakubwa wa South Africa, na wewe pia unakuwepo.
Yeah.
Connections na nini zishaanza kutokea hizo?
Yeah, nimefanya kazi na Justin Campos yani wenyewe, na tuna chati, tunaongea. Nishafanya kazi na kuna director mkubwa anaitwa Uncle Scrooge.
Okay.
No, yani na jina lake jingine ambao watu wengi sana wanamfahamu, lakini mimi limenitoka, najua la Uncle Scrooge. Pia nimefanya naye kazi na madirector wengine wa pale pale ndani akina Slow Motion ambaye ameshoot hata ile video ya Zuchu.
Okay.
Yeah, tunafahamiana na watu wengi tu wakubwa, lakini madirector wa kule unajua ni hawa ma videographer. Lakini baadaye wanaaminiana wenyewe kwa wenyewe wenzetu. Wewe leo hii unajua kupresent vizuri, mimi kesho nakuita SABC pa unakuja kufanya vitu vya maana.
Yeah.
Kwa hiyo Mara nyingi tunakutanaga na madirector wengi, lakini tunakuwa katika ile level moja. Hata ukikutana leo hii na Justin au Kyla White, ni mtu mweupe ambaye anajua thamani ya mtu. Unajua madirector wa kule, sijui ni sio madirector tu.
Yeah.
Mtu wowote wa pale South Africa, kwa mfano labda Nasty C. Mimi Nasty C nishakaa naye backstage. Tunapiga story, dream nini. Yaani mnaongea hivi kama vile ninavyoongea na mtu tu wa kawaida.
Yeah.
Wana hivyo vitu kwa sababu na kingine mimi sijui nivoje. So mtu mpenzi sana kupiga piga picha na ma celebrity kwa sababu naonaga kama nikitoka kwa migongo yao kuna watu watasema, ah, wewe si umepitia njia ya mtu fulani.
Unaacha kazi iongee.
Naacha tu kazi yenyewe ijieleze. Kuna atakayependa, kuna ambaye hatapenda.
Yeah.
Kwa the end of the day I'm just live like that.
Okay.
Kwa hiyo hao madirector ambao hapa Tanzania tunafanya nao kazi, hata wakija kule, ukitia hapa mguu mjomba, na hata tukionana mimi na wewe hivi, na act kama sikujui.
Oh.
Bro, mimi mwenyewe shantokea juzi tu nimeenda kwa Hanscana.
Ah.
Hanscana mimi ndio hata picha na kuonesha, nisha shoot behind the scene yake kwenye nyimbo ya Sheta ile na kina Jux.
Okay.
Lakini nimeenda kwake juzi. Unajua yuko mwanza kuona, ah bwana Chris vipi? Afu mtu poa. Uko unasemaje? Unajua zile.
Ah.
Niko hapa. Akipata muda niangalie. Nilimind sana ile siku, nilikuwa niko na manager wa Sarafina Dadi.
Kama hakujui.
Bro, kazima kabisa ile 4G yake, kaeka 3G afu nasoma mchongo H mwanangu H plus. Nikaona okay.
Eh bwana.
Sasa ile inakutengenezea nini? Yaani hata sasa hivi naongea, nimemind sana.
Okay.
Bro, umekuja kiwanjani, tumefanya kazi, tumetengeneza relation kubwa, na mpaka siku nyingine namwambia bro, kwa kamera yako huku usiende huko Alexandra. Lakini kuna watu, twenzetu bwana, tupo wote nini. Sasa mimi najua thamani ya vifaa. Na namwambia usiende.
Ah, kwamba kuna matukio huko eh?
Ya, kama sehemu kama hiyo Alexandra. Muulize mabantu tu atakwambia huko sio poa mjomba.
Ilikuwaje hiyo?
Matukio kule ni mengi ya uporaji na nini na nini na vitu kama hivyo.
Uporaji na nini? Watu kupigana risasi kawaida sana.
Dakika moja yani, kwa sababu kule ndo kwenyewe kule malokesheni kule kwa wazao ambao watu ambao wana akili ndo wanaishi kule.
Okay.
Kwa zile sehemu ukiziangalia kwenye toast ma video yale ukiwa unaona wenyewe wana shoot kule, mpaka uwe na mtu ambaye atakuluma nao wale ataongea nao labda Kizulu nini nini akitaka kulianzisha.
Okay.
Mimi mwenyewe ndugu yangu nishaenda kushuti kutoka ugaibuni kipindi changu na shoot hivyo, jamaa wajomba wamekuja wamechukua vifaa nikaenda kuvinunua upya.
Vyote wakachukua.
Yaani kule sio poa ndugu yangu, lakini sasa mwisho wa siku
Uhai muhimu bwana.
no, mimi nilienda kuvifuata. Nikamwambia ndugu yangu mimi mwenyewe oya, kwa sababu unajua kule ukiwa oya fresh, kwa sababu oya ndio tunaonekanaga sisi wauni nini, lakini tuna discipline. Na hata katika nchi ambazo tunaheshimika, Watanzania tunaheshimika sana.
Okay.
Yaani ni sisi wenyewe tu bado tuna zile discipline ya uoga. Umeona ule umaridadi ambao wa moyo unakuwa msafi mpaka unapitiliza. Kwa ile bado sisi tunayo mpaka kesho. Na ndio ile ambayo inatusaidia. Lakini sasa vile vile baadaye inakuwa ni mbaya.
Yeah.
Umeona, kwa sababu inakuwa unasema mwenyewe unabii ukizidi sana unakuwa ni uoga. Unasema ni usmart sio kitu gani, lakini unasema unakuwa unapita unakuwa ni uoga. Sasa hicho ndio sisi wa Tanzania tunacho sana.
Okay.
Ya, lakini mimi sasa hivi mimi siogopi chochote unajua. Nishafikia stage kwamba kwenye umri niliofikia sasa hivi, mimi hata uje hapo nitolee bunduki mimi nakuangalia, tunakwambia piga kama unaweza. Kwa sababu mimi mwenyewe first time naingia South Africa mtu anapigwa bunduki mbele yangu.
Bwana. Macho unashuhudia.
Yeah, mjomba hiyo niliitwa Molapa hiyo. Nilikuwa kwenye gari, mbona niliamsha ile gari wala sikusimama. Shikaji ananiuliza bwana uko wapi? Maka jamii ndo nimepigwa bunduki.
Eh.
Bwana uko wapi? Mimi niko nyumbani kwenye duvet lile.
Yeah.
Shuka zile nimejifunika ndani safi na baridi liko kali.
Yeah.
Sina yani. Kwa hiyo kuna matukio ambayo mimi mwenyewe nimepishana nayo.
Ushashuhudia amekupa, yani ishakuwa kawaida sasa.
Kawaida sana.
Okay.
Mpaka sasa hivi unaona kabisa mimi kitu fulani ya fresh tu. Yaani uogopi tena yani. Inakuwa kama ushaingiwa na roho fulani. Na hata wewe mwenyewe pia usiumekaa hapa Bongo sana. Ukitoka ukaenda nchi nyingine ukirudi,